Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Hivi ni vipindi vyetu ambavyo vinajiri Jumatatu, Alhamisi na Jumapili, na vipindi hivyo vimekuwa vikielewesha mambo mbalimbali, tafsiri za ndoto, jinsi ya kumrejesha mpenzi, pete za bahati na mambo mbalimbali ambayo yanahusu elimu ya nyota. Na siku ya leo nataka kukuelewesha ndoto ya kuota ulimi umefungwa. Kuota ulimi umefungwa au ulimi wako umefungwa au ulimi wa mtu mwingine umefungwa. Ukiota ulimi umefungwa, hiyo ni ishara ya umaskini, kuumwa na kuchanganyikiwa, pia ni balaa au kukutana na mtu asiyekuwa na thamani kwa upande wako ikiwa utaota ulimi wako umefungwa. Ukiota una ndimi mbili ni ishara ya kutukuzwa, kupata elimu za aina mbalimbali na kupata vyeo na nafasi za juu. Na ukiota umejiuma ulimi ni ishara ya kukutana na kitu kitakachokufanya ujute katika maisha yako. Yaani ukiota umejing'ata ulimi au umejiuma ulimi wako, utakutana na misukosuko na kitu kitakachokufanya ujute sana katika maisha yako. Na ukiota umebeba ulimi kwa mikono yako ni ishara ya kupata kinga ya kuumia mwili wako au kupoteza fedha au kupokea fedha za malipo ya mtu ambaye alipatwa na maafa au ajali. Kwa hiyo utakayeota ndoto hiyo. Na ukiota unaangalia ulimi wa mtu mwingine, hiyo ni ishara ya kujilinda kupata misukosuko au kuporomoka kimaisha. Ukiota vile vile unaona kilicho ndani ya mdomo wa mtu mwingine ni ishara ya kufichuka kwa siri ya ugonjwa wa huyu uliyemuota. Na ukiota jaji au hakimu ana ulimi mrefu, maana yake ni kwamba utapata haki katika mambo au kesi yako iliyokuwa inakukabili. Na ukiota mtu mwenye ulimi mrefu, maana yake ni kwamba wewe uliyeota utashinda mabishano au madai ukiota ndoto hiyo. Na ukiota mtu hana ulimi, mambo yako au mazungumzo yako yatakuwa hayana maana, iwe kujitetea au chochote ulichotakiwa kujieleza au kukitolea ufafanuzi. Huu ni mfululizo wa tafsiri za ndoto ambao unajiri kwa wiki mara tatu na ni masomo ambayo yanafuatiliwa na watu wengi. Tunakuomba usubscribe, ulike na uweze kupata vipindi vyetu kwa wiki mara tatu. Namba zetu za simu ni 0713 340948 na 0787 43 21 48. Namba nyingine ni 0765 40 74 33. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum, napatikana Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Kifuru. Kwa wale watu ambao hawajui tunapatikana wapi, watatupigia simu na watafika ofisini kwetu, na muepuke kudanganywa na watu matapeli ambao wanatumia Dr. Kuluthum, Mnajimu Kuluthum, Dr. K, Mnajimu sijui nani, Mnajimu sijui nani. Watu kama hao mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wanaingilia kazi za watu wengine.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.